Wewe. Hiyo hela iko wapi?
Wewe usambe umbea.
Leta hiyo hela, umesikia wewe?
Wakapao ukirudi hapa rudi na hiyo kodi, sitaki kuelewa.
Muona minywele yake yale.
Ni mkubwa.
Wewe nani bi mkubwa wako? Kapaya unapongea na mimi kuwa serious ujue. Mambo ya kiuni mimi sipendi. Mimi mjomba wako ujue.
Baridi mjomba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Pale nyumbani sisi tunakuja kuuana.
Twende kwenye pointi.
Pointi ndo kama hii hapo, tunakuja kuuana kinakoelekea.
Mnataka kuja kuuana kisa nini?
Mchongo mdogo tu wa kodi. Ile pale nyumba ya kwetu sote sisi watatu. Mimi, kaka Songolo na dada yetu Sheila. Inakuwaje kodi wanachukua wao tu? Kwani mimi sio mwana familia pale?
Mjomba, kile chumba kimoja dada ametoa maelekezo kabisa kwamba kodi yake iwe na karabati ile eneo. Na ndio maana mimi nimemteua Songolo, ana haki kuchukua.
Kwanza kodi yenyewe hajachukua Songolo, nimechukua mimi. Alafu toka Songolo ameanza kuchukua kodi, kuna maendeleo gani ambayo yako pale nyumbani?
Ina maana hamna lolote analolifanya.
Wewe maendeleo unayaona?
Haya, wewe ulivyochukua unaenda kufanyia nini?
Kodi na mambo mengi, matumizi mengine binafsi mjomba, afu unajua mimi tikeli.
Mjomba hapo umekosea mjomba. Mjomba hapo umekosea. Ile kwa ajili ya ukarabati wa pale, anunue vifaa ili nyumba ile ikarabatiwe, mzidi kuishi.
Kwa maana siku zote nakwambiaga mjomba, wewe ni kiboni, wewe kipa katoka. Kama huyo huyo kaka yetu Songolo, wote nyewe viboni.
Sawa sawa. Mimi kiboni. Sasa kama mimi kiboni nitakuja pale pale uone kiboni changu kina sauti A au B. Mimi si kiboni baba. Japokuwa unasema mjomba ni mama, mimi kweli mama yako, utakuja kuniona pale ninapokuja.
Nikikuta bi mkubwa ukubali.
Hatakubali. Si nipo upande kwa bi mkubwa wako? Ila sasa utatambua kama mimi nina uwezo gani. Acha mambo ya kiuni. Wewe unachukua hela pasipokuwa na mpangilio kwa nini? Wewe chumba si unacho pale? Tia mpangaji kwenye chumba chako uchukue kodi.
Alafu mimi naenda kuishi wapi? Kwa hiyo mimi nipangishe chumba changu alafu nikapange. Sema hii familia fezea sana hii. Tutakuja kuuana pale kinakoelekea. Sio dada, sio ule kaka, pale tunakuja kuuana. Mimi akili zangu sifuri.
Sikiliza mjomba, kwanza tuachane na mambo hayo. Mimi naona unanipigia kelele. Na mpango mzima wote wa bwana Mwarabu hukumu.
Wewe naye unakuwa chizi wewe mjomba. Sasa issue za Mwarabu na za kodi zipi za muhimu?
Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Angalia.
Sema wewe kinondo mjomba.
Kinondo vipi? Angalia.
Simu imezima bobu, mbona kama hivyo mjomba tunalibiana siku?
Aya.
Tuondoke mwanangu anarusha tu.
Sikiliza kwanza nikwambie kitu. Wewe una haraka haraka unaweza ukaenda kufa huko.
Wewe tuondoke.
Ngoja weka paya. Nataka nikwambie mambo ya kufanya Mwarabu huko. Hii mibange hii ndio maana inakuwaga haifai. Unakonda kwa ajili ya bange. Songolo. Mjomba. Vipi mjomba?
Mjomba, Afadhali hata nimekuona mjomba.
Mbona hivyo?
Yaani huu mguu unaona ulikuwa unakuja kwako mjomba.
Kuna shida?
Mjomba, pale nyumbani kuna matatizo makubwa sana mjomba. Mjomba, naomba ongee vizuri na Kapaya. Mambo anayofanya pale tutakuja kuumizana siku moja pale. Haiwezekani yani yeye aende kwa mpangaji mpya, kuna mpangaji amehamia pale anaitwa Mwanzani, kahamia kwenye chumba cha marehemu mama. Katoka na miguu yake usi na mabangi yake kaenda kuchukua kodi ya miezi 6. Yeye kama nani? Akati anataka achukue kodi mimi hapa. Sidharau zile, udogo anadharau sana mjomba. Naomba ongee naye.
Mjomba, mimi Kapaya nimekutana naye. Yupo na kijana mwenzio anaelekea huko vijiweni. Hilo swala naye ameniambia hivyo hivyo. Ila nimekaa nimezungumza naye kuhusu hilo swala la kodi, na pia vile vile nina mpangilio nije pale, nije tuliweke sawa hili swala.
Mjomba, naomba ongee naye vizuri. Yaani kama mjomba hutaweza kulitatua hilo tatizo, mimi nitajua mwenyewe nafanyeje. Yaani nitakachofanya yule, tutagana majengo ya serikali. Nadhani unajua anamaanisha nini mjomba. Dogo na dogo anadharau sana yule.
Sasa mjomba, hauhitajiki kufikia huko. Hayo majengo ya serikali mkigawana, mtanisumbua mimi. Na mnatambua kabisa dada akashatangulia mbele za haki. Mtanisumbua mimi kuja huko gerezani na hospitali. Mimi sintoweza kwa sababu kula yangu yenyewe mpaka nitoke. Sasa nikija huko kuzurura, msije kusema mimi oh, mjomba katuacha bwana tunaoza huku. Hilo najitoa mapema mjomba. Wewe umeshakuwa mkubwa, yule bange tu zinamchanganya. Na hilo swala niachie mimi. Yule sajifanya mvutaji. Yule anavuta kamba, haina madhara yoyote, mimi navuta skanka. Ndio atajua ukali wa skanka. Kwa hiyo mjomba, hilo niachie mimi, msifikie kwenye kushikana mapanga. Umenielewa mjomba?
Sawa mjomba, nimekuelewa. Kama umesema hivyo kweli itakuwa ndani ya uwezo wako, fanya kweli. Ila bila hivyo ukichelewa utakuja kummaliza yule dogo. Haiwezekani aletee dharau.
Basi sifikie huko mjomba.
Alafu dogo yule mkanye kabisa. Haiwezekani kuniambia eti mimi t-shirt yangu hii tokea marehemu mama yuko hai, yani nimevaa isibadilishi. Dharau hizo.
Hizo dharau kubwa.
Mwambie awe makini.
Sasa tangu mama nani dada afariki hiyo sige kwa shatoboka toboka.
Yule dogo bangi zinampeleka vibaya. Hayuko mimi kaka, nimemzidi miaka karibia 5. Mwambie vizuri.
Mjomba, imeisha. Hilo mjomba imeisha, ndio maana nimekwambia niachie mimi, limeisha. Wewe nenda tu kafanya harakati zako, mimi naelekea nyumbani. Kama tunataka tuelekee nyumbani ukaangalau ukapatata miogo tuelekee.
Basi ndio ni mjomba, maana nishavurugwa hapa.
Unataka kula kweli miogo?
Twende.
Ah.
Na ubao.
Antia sala.
Oya vipi, mbona mnanisolola? Nipe kitu.
Vipi Balia, mbona kama hivyo? Umetoka kuua mnyama nini huko?
We nipe kitu, haikuhusu.
Umechelewa leo.
Ah. Mambo mengi mama, kama unavyoona.
Kama ninavyoona kweli umechafuka. Baba. Yaani asubuhi umeondoka msafi mwanangu.
Kuna michezo leo mama.
Niangalie kujichora chora. Michezo ndio unakuwa hivi kweli?
Leo kuna michezo mama, sina hivi.
Kwa michezo wewe ndio umedumbukia.
Eh, mpira nini sina hivi.
Mpira nini waweza ufui wewe. Ungekuwa unafua wewe wala usingefanya hivi. Sasa mwanangu kama nilivyokuahidi. Nimepika nimebasi.
Bwa bwa.
Wa utalima mwaka huu. Ndio wa.
Vitu vyangu.
Vitu vyako. Sasa nikupokee ila ukienda kula chakula ndani usiye na hilo shati japokuwa limechafuka.
Na mchuzi, madoa.
Sawa? Madoa yale. Umeelewa? Kufua kazi.
Baba yupo?
Hapa yupo. Twende mwanangu.
Sawa.
Baba langu. Yaani unatoka huko unaangalia kipochi tu hichi. Yeye baba na uroho.
Si kitu cha wali.
Ah, kwani wale kaikiwa nani? Si wewe, kuna mtoto mwingine huko ndani?
Eh, najua nimekewa mimi.
Utakula mwanangu, uko peke yako.
Hivi mama? Baba yupo ndani?
Eh, amelala.
Ah, okay. Ngoja nikwambie kitu.